Kuelekea siku ya Cheers, Diamond Platnumz kwenda kutoa burudani pamoja na Zuchu katika viwanja vya Ramada, and of course itakuwa ni siku ya kesho katika kuaga mwaka 2022. Moja kati ya jambo ambalo watu wanalisubiria kwa hamu kwa sababu pia kutokana na hizi tetesi kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zuchu, right? So katika kuelekea hiyo siku leo hii Diamond Platnumz amefanya interview kwenye chombo cha habari cha Wasafi FM, ambapo of course The Switch, right?
The Switch.
Kwenye kipindi cha The Switch ambapo miongoni mwa mambo ambayo kayazungumza katika namna kuweza kutengeneza active kwa watu kuelekea siku hiyo ya tarehe 31 ambayo ni kesho ndani ya Ramada Cheers, Diamond Platnumz akitoa burudani pamoja na Zuchu amelizungumzia swala la msanii RAYVANNY kutoka ndani ya WCB, and miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni the way ambavyo RAYVANNY ametoka katika record label hiyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanadhania kwamba huenda RAYVANNY baada ya kutoka kungekuwa na tofauti kwa sababu ya kile ambacho tumekiona kwa HARMONIZE Konde, lakini kuondoka kwa RAYVANNY kulikuwa kwa amani sana.
Ametubu.
And Diamond anasema kwamba wanakutana sana mara nyingi. Kwanza hapo tu Sarafina, hii kuondoka kwa RAYVANNY kwa amani na pia kukutana mara nyingi, kwako wewe unaweza ukaizungumzia vipi? Watu wameachana kibiashara, and kama tunavyofahamu kwamba ama kama tulichokiona kwa HARMONIZE baada ya hapo, kama kulikuwa na misunderstanding ambayo still bado zipo, lakini hawa watu wameachana and still bado wakawa wanakutana mara kwa mara.
Hapa nilikuwa naongea na Dravage hapa. Mimi nilikuwa nawapigia simu watu tofauti tofauti leo.
Yes.
Ila ni watu wanaodili na kitu kimoja.
Yes.
Alafu katika kuongea ongea tukawa tushazoeana, yani kama dakika 5. Nikamwambia Dravage, mimi napenda kujuana na watu. Akaniambia kama mimi tu, ila sema ukijuana nao wewe, mimi nikiwa na shida nao ndakuwa na kucheki wewe.
Yes.
You understand? Nafikiri RAYVANNY yeye pia na akili kama ya kwangu, kwamba ili utoboe kwenye maisha lazima uwe sawa na watu. Yaani ili mimi nitoboe lazima niwe sawa na mtu wa kwenye usafiri, lazima niwe sawa na mtu wa kwenye chakula. Yaani sijui unanielewa, yaani kila kitengo una mtu.
Yes.
Kwamba mimi sasa hivi nikiwaza nataka nimlete msanii sokoni, najua management za watu tofauti tofauti niko nazo sawa. Kwa sasa hivi leo mimi nikitaka yule anaitwa Mark Voice, Mark Voice.
Yes. Mark Voice, Mark Voice.
Nikitaka afanye kazi na Mbosso, haitakuwa shida. Bigi mimi niko naye sawa.
Lazima, yes.
Sijui unanielewa?
Yes, yeah.
Lakini leo hii ukisema Ibraah afanye kazi na Mbosso, yani kwanza utacheka moyo sasa hivi nawaza nini mimi.
Inakuwa ni kipengele kutokana na yes.
So yeah, nafikiri RAYVANNY ameweka in business wise kwamba we don't have to be evil.
Alichokifanya. Yes, ameona kwamba kwa sababu hata pia RAYVANNY noma hata kwamba atapata deals za kiasi gani, lakini pia yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba Biggie ana nafasi kubwa sana katika muziki wa Afrika. Yaani kuna namna itafika lazima nitamuhitaji tu, no matter inakuwa vipi, right? Umeelewa? Lakini pia Diamond Platnumz kwenye issue ya RAYVANNY amezungumzia kuhusiana na swala zima la kusema kwamba tangia wameachana RAYVANNY hajawahi kumvunjia heshima, like kumuimba, like labda kutukana na vitu kama hivyo. Umeelewa? Hili ni jambo ambalo amelizungumza na jambo ambalo amesema kwamba kwake linamfurahisha sana kuona kitu kama hicho, kwa sababu tumeona kwa Konde watu wanaimbana imbana sana, yani wameshaimbana sana. Lakini pia Diamond kwenye issue ya RAYVANNY amesema kwamba RAYVANNY ni msanii ambaye amechukua tuzo ambazo hata yeye mwenyewe hajawahi kuchukua BET, na kuna tuzo yes.
Ya, na hiyo nafikiri inamuumiza pamoja na kuwa proud kwamba alichukua akiwa chini ya mikono yake.
Yeah. Proud, yes.
Yeye hana bro.
Umeelewa? And pia Diamond amesema kwamba RAYVANNY amesaini deal la pesa nyingi sana, deal ambalo yeye anasema mwenyewe hata analitamani, deal la zaidi ya mabilioni ya pesa. Umeelewa? And swala la mwisho, Diamond anasema kwamba RAYVANNY amelipa pesa nyingi sana kuliko HARMONIZE, na hii imekuja, Sarafina, imekuja mara baada ya watu kusema kwamba ule ukaribu wa RAYVANNY pamoja na Diamond, watu wanasema kwamba huenda RAYVANNY hajatoa pesa nyingi ama hajatoa pesa kabisa, na ndio maana ukaribu bado upo. Umeelewa? Lakini Diamond anasema kwamba RAYVANNY ametoa pesa nyingi kuliko HARMONIZE, na ndio maana, I mean, pesa nyingi kuliko HARMONIZE, lakini still bado maisha yanaendelea kwa sababu RAYVANNY ameelewa is a business. Umeelewa? Sijui hapa kwenye hii point ya RAYVANNY kulipa pesa nyingi kuliko HARMONIZE and still watu wako vizuri, wanaendelea kuwa tu vizuri, umeelewa?
Okay.
Kwako wewe umeitafsiri vipi kwa RAYVANNY?
Nimeitafsiri kwamba Kwa Harmonize ni sawa, kwa Rayvanny ni sawa. Ilibidi iwe hivyo.
Ilibidi iwe hivyo, right.
Hata kama angetangulia Rayvanny kutoka, akafuata Harmonize, ingekuwa hivyo kwa sababu Harmonize labda alitoka kipindi ambacho hajaona mfano wa mtu mwingine kutoka, kwamba mtu mwingine ametoka amefanya hiki na hiki, kwa sababu Rayvanny sasa hivi anatembea kwa uangalifu kwa sababu ashaona Harmonize. You understand?
Kashamuona, yes.
Yani ashaona Harmonize ametoka akamtukana bro, eti akamtukana bro. I don't know.
Yes, akamtukana.
Anaimba, anafanya nini?
Yes.
Anatoa zile interview, anatoa maneno na nini. So akaona Biggie alivyo react. Kwa anajua mimi nikitoka pia ni hiki kitachofuata. Kwa yani mwendo wa Rayvanny unamtegemea sana Harmonize.
Yes.
Yani unamwangalia sana Harmonize. Believe me or not. Rayvanny anamwangalia sana Harmonize kama mfano.
Rayvanny kile ambacho kilitokea kwake.
Ni kama mtu, kuna wimbo mmoja wa Malo anasema huwezi kucheka wala kusifu. Pengine labda umuonee huruma. Yaani huwezi kumcheka kwa nini alifanya vile. Huo wimbo unamhusu mwanaume ambaye alikuwa anatoka na wamama ili apate pesa alishe familia yake. You understand?
Yes.
Sasa huwezi kumcheka kwa nini alifanya vile, kwa sababu familia inahitaji kule. Lakini pia huwezi kumsifu kwa sababu ni kitu cha hovyo, maana aliishia kupata magonjwa. Pengine labda umuonee huruma. Sasa hata huyu Harmonize huwezi kucheka wala kusifu. Sasa hata huruma huwezi kumuonea.
Yes, na katika kitu ambacho mimi nilikipenda ama kilinishangaza kwa Rayvanny, pale ambapo zile tetesi za kutoka zilipoanza, umeelewa? Siku kadhaa mbele, umeelewa? Diamond alikuwa na show Ethiopia and show ambayo hata pia Rayvanny alikuwa invited kule, umeelewa? Hawakuwa katika sehemu tofauti, walikuwa pamoja, sound check wakafanya pamoja, happy kabisa, wanafurahi. Na kuna tetesi zinasema kwamba kwa kipindi kile Rayvanny alikuwa bado hajamaliza deni lake, lakini yani ilikuwa ni happy kawaida, umeelewa? Sijui kile kitu kilinishangaza, of course sio mimi na natumaini hata watu wengi kiliwashangaza kuona hiyo mtu kwamba kuna vitu ambavyo watu tulivitarajia bado wanadaiwa, lakini still kwamba wako pamoja, wana bond pamoja, wanafurahi.
Yeah. Mimi kiukweli sishangai kwa sababu naamini mfano mzuri na mkubwa ameupata kwa Harmonize. Trust me, tabia ya Rayvanny anayoifanya sasa hivi kwa hii picture ya kutoka na nini, ameona kwa Harmonize, yani aishajua nikifanya nini kitafuata nini. Sawa? Yani yeye amechagua kuwa positive kwa sababu aishaona aliyekuwa negative nini kimetokea.
Nini kimetokea?
Kwa hiyo usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza.
Msifu na anayekukimbiza. Uwanja wa kwako mwanafamilia wa Rick Media, katika hili swala ambalo sisi hapa mimi na Sarafina tumelizungumzia, Diamond Platnumz amemwongelea Rayvanny katika mambo tofauti tofauti. Jambo la kwanza, Rayvanny kuondoka kwa amani kabisa, lakini pia yeye na Rayvanny kukutana mara kwa mara sehemu tofauti tofauti, and kama tulivyoona wameachilia project mara baada ya kuachana, kitu ambacho watu hawakudhania kwamba huenda wawili hao ambao walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja wangekuja kufanya kazi ya pamoja, I mean collaboration, and wakaja wakafanya collaboration. So hii ni moja kati ya sign ya kuonyesha kwamba mambo yako vizuri sana. Lakini pia anasema kwamba Rayvanny hajawahi kumtukana, lakini pia Rayvanny amechukua tuzo nyingi ambazo alikuwa akizichukua yeye, na kuna tuzo zingine ambazo Rayvanny amezichukua yeye Diamond Platnumz hakuwahi kuzichukua. Lakini pia Diamond Platnumz amelizungumzia swala zima la Rayvanny kusaini deal la mabilioni ya pesa na kusema kwamba Rayvanny ndiye ambaye msanii ambaye ametoa pesa nyingi wakati ambapo anatoka WCB katika record label ya WCB.